Sisi tunachofanya, tuliahidi mwaka 2020. Baada ya kuahidi, tumeiunda serikali na kuipa jukumu la kutenda yale tuliyoyaahidi. Sasa tunapita kwenye maeneo mbalimbali kuja kukagua, kujua kama yale yanatekelezwa kama tulivyoahidi. Hapa yanatekelezwa, hayatekelezwi? Maji yanakuja, hayaji? Ng'ombe wamewekewa maeneo ya kunywa, hawajawekewa? Binadamu wamewekewa DP za kuchotea, hawajawekewa? Pigeni makofi kwa RUWASA. Mimi ninatembea nchi nzima. Huu ni mkoa wa 19. Ninapita kutembelea, kukagua shughuli mbalimbali zinazofanywa. Kwa kipindi kifupi, mamlaka au wakala wa maji vijijini na mijini RUWASA wamethibitisha kufanya kazi kubwa sana yenye lengo la kuwatua kutekeleza ahadi ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani. Kila nilikoenda unaona kuna malengo yanayoonyesha sura ya kuleta matokeo. Kila ninakoenda ninaona namna dhamira ya kutekeleza ahadi tuliyoitoa ya kumtua mama ndoo kichwani, ya kumaliza changamoto ya maji kwa wananchi, kwa vijijini asilimia 85 na mijini asilimia 95. Naona malengo yanaenda vizuri sana. Wapigieni makofi RUWASA. Serikali inapofanya mabadiliko ya kuunda taasisi inalenga kuleta matokeo makubwa kwa wananchi na sio kwa wale wanaopewa kazi kwenye eneo hilo. RUWASA baada ya kuundwa, TARURA baada ya kuundwa, pamoja na taasisi ya umeme vijijini REA, wote ni mashahidi. Kazi kubwa sana inafanyika ya kusogeza huduma ya umeme kwa wananchi, ya maji kwa wananchi na barabara kwa wananchi. Hizi taasisi tatu zinatoa tafsiri halisi ya wajibu wa serikali kuwahudumia wananchi na namna serikali inavyotakiwa kujipanga kutafuta njia rahisi ya kusogeza huduma kwa wananchi. Hapa tumekuja tunaona tenki la lita milioni 1. Lita milioni 1 kwenye tenki moja. Maana yake hapa yakijaa maji, wananchi mnaweza mkanywa mpaka mkachoka wenyewe, maji bado yapo. Kweli si kweli?